Chama cha Wafugaji Tanzania CCWT kimeiomba serikali kuingilia kati ili kuwarejeshea ng'ombe wanachama wake waliokamatwa Aprili mwaka huu baada ya kubainika kuingia kwenye mpaka wa hifadhi ya pori la Katavi, licha ya kinachodaiwa na mahakama kuamuru kurejeshewa mifugo hiyo pamoja na faini walizotozwa na mahakama ya mwanzo kabla ya kukata rufaa na kuipeleka kesi hiyo Mahakama Kuu mkoani Sumbawanga. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Katibu Mkuu CCWT Magembe Makoye amedai kuwa licha ya mahakama kutoa hukumu tangu Julai 25 mwaka huu, inashangaza kwamba ng'ombe hao wapatao 1400 wameendelea kushikiliwa na maafisa wa wanyamapori hadi sasa, jambo ambalo linawafanya wafugaji hao kuishi maisha ya shida na familia zao.
Na hii hapa ni waraka unaotaka mifugo irudishwe kwa wenye mifugo. Unaona? Sasa tunashindwa kuelewa dhamira ya serikali katika jambo hili ni nini? Maana wafugaji hawa wameshinda kesi mahakamani, lakini mifugo yao bado inazidi kuzuiliwa. Nataka Mheshimiwa Rais na vyombo vyake wafanye kazi ili hawa watu wapate haki yao.
Tarehe 25. Sasa walipokamata wale wachungaji wakawapeleka Mpanda, tukaanzisha kesi, wakatushinda. Walipotushinda kabidi tukate rufaa kwenda Sumbawanga.
Tukaomba tukakata rufaa kwenda Mahakama Kuu Sumbawanga. Kule kesi tumeendesha tukashinda, ikabidi tupewe haki yetu. Akaamua hivyo jaji, watu hao warudishe mali zao zote na hela zile wametoa kule, faini ile warudishiwe, kwa maana sio kweli.
Bwana Makoye amedai kuwa licha ya Rais Dr. John Magufuli kuwataka wakuu wa mikoa kubaini na kutenga maeneo kwa ajili ya wafugaji, bado hawaoni hatua madhubuti na za kasi zikichukuliwa, badala yake inazidi kuibuka migogoro. Katika hatua nyingine, CCWT kimeamua kushiriki moja kwa moja katika utekelezaji wa kauli mbiu ya serikali ya awamu ya tano ya uchumi wa viwanda. Hivyo kimeomba serikali kuwapa kipaumbele kwa kuvikodisha kwao viwanda vilivyopo ambavyo havifanyi kazi pamoja na kuwapa mwongozo wa kitaalamu juu ya uanzishwaji na uendeshaji, hatua ambayo itaongeza tija na kubadili maisha ya wafugaji. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.